Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Jilunge Media, hapa tupo katika soko la Mwenge. Ama kwa hakika ni kushangazwa kwa watu wengi hasa hata ambao wanaweza kumwangalia kijana ambaye pengine huwezi kumzania. Tukimwangalia Morrison namna ambavyo anapanda mpira juu, pengine kwa sababu ni star tumeweza kumuona kwa haraka zaidi, lakini huku mtaani kuna vitu vingi ambavyo pengine huvijui. Tumekutana na kijana ambaye yeye ana vitu vya ajabu tunaweza kusema kwenye mpira kama alivyo Morrison na zaidi ya Morrison. Tuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Saidi.
Kwako wewe hiki kipaji ni kwamba unacheza mpira au tu danadana tu?
Mimi pia siwezi, najua kupiga full style.
Kuna kitu ambacho pengine kilikushawishi ukaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya hiki kitu?
Hapana, mimi zamani nilikuwa nacheza sana mpira, lakini Mwenyezi Mungu alivyonipa kipaji hichi hapa, kama nikitumia kipaji changu nije nikuonyeshe mtaani. Kwa hiyo unakuta muda mwingine sina muda wa kucheza mpira uwanjani. Nikipata muda naenda kufanya mazoezi uwanjani kidogo. Kwa siku kama nikiwa vizuri nafanya mazoezi uwanjani, kama siko vizuri naenda kutafuta hela.
Labda pengine kuna mtu anakutazama, anahitaji kukujua, kukufahamu zaidi kuelekea kwenye hiki kipaji chako. Wewe unamwambia nini, lakini pia anakupataje wewe kama wewe?
Mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dominiki. Huyo naye anajua kupiga kama mimi ninavyofanya hivi, naye anaweza. Kwa hiyo na mimi nakaa yani tunamtafuta, nimepotezana naye. Maana nataka tuungane tuendeleze kipaji chetu kionekane. Hivi yani freestyle tuiendeleze.
Una mawasiliano pengine?
Namba yake ninayo wewe.
Wewe mwenyewe simu una?
Mimi simu sina.
Basi tutajie mawasiliano ambao kwa urahisi hata mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa hivi Jilunge TV atakuwa anafahamu hasa zaidi kuweza kukujua kwamba wewe ni nani na wewe unafanya kitu cha aina gani. Tajie namba ya simu.
Ya kakangu 07 16 51 19 42.
Mtazamaji wa Jilunge Media, hapa tupo katika soko la Mwenge na tumekutana na kijana ambaye kwa ukweli ameupiga mwingi sana. Pengine anaweza kusema angekuwa kwenye klabu yoyote nchini, lakini sivyo ambavyo sisi tunadhani. Lakini huku Uswahilini watu wanapata burudani kubwa hasa kulingana na kipaji ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu.